Nampenda sana.
Hebu kidogo mwimbie kionjo cha wimbo mpya.
Mapenzi haya nainama, nainuka, nayanyoshea mikono.
Bana, ni aje, ni vipi? Karibu sana AyoTV. Mimi naitwa Vido Vidox Reporter Entertainment, niko na mrembo Maua Sama.
Mambo mzima.
Mzima. Ulivyo mzuri hivi afu unalilia mapenzi kweli?
Kwani mapenzi yameshawahi kumwacha mtu salama Vido? Mapenzi hajawahi kumwacha mtu.
Na hii ni miaka yote umekuwa unateseka hivyo ama ili penzi lako ambalo tumelijua hivi karibuni?
Kwa kweli ni mwaka huu tu. Yeah.
Na sababu ni nini sasa?
Yaani unakuta tu labda mtu unampenda, unajaribu hakupigii simu, au unakuta labda message za dada, mtu labda pengine anaongea naye, au mtu anapiga simu usiku wa manane. Kwa hiyo yani
Anapigiwa simu usiku wa manane.
anapiga simu, simu inaita, unapokea, unasikia tu hello. Yaani jamani mbona hizi sauti zitaniua? Lakini ndio hivyo. Yeah, kwa hiyo mahusiano saa nyingine yanaweza kukupeleka resi, ukaona huku wapi huku. Yeah.
Pole.
Asante.
Umeandika yale mengi kuhusiana na maumivu unayopitia kwenye mahusiano ya mapenzi, baadaye ukaja wimbo watu wakasema ah, ilikuwa drama. Hebu tuambie hali ikoje na nini kinaendelea?
Mtu unaweza kuwa unajua unapitia mahusiano yakawa mazuri wakati unarekodi, ukaimba tu wimbo wa maumivu, and then okay, huu wimbo tu nitaimba. Alafu baadaye penzi ndo lika kama wakati sahihi kwamba penzi langu mimi limevurugika wakati nyimbo yangu imetoka. Kwa hiyo nikaona sio mbaya ni share na mashabiki, na kwa sababu huwa hawajawahi kupata story behind my relationships, hawajawahi kuona kinacho yaani hata nashindwa kuongea. Lakini yani hasijawahi kuwapa that side of my life. Nikaona sio mbaya nijaribu kuwaonyesha, labda watanipa faraja. Lakini kiukweli wamenionyesha mapenzi, kila mtu amenipigia, yani wamenipigia sana simu, Maua uko wapi? Yani wengine walikuwa wanasema vile nataka kujiua, lakini haikuwa hivyo, ila tu ndio hivyo. Yeah.
Pole. So ilikuwa ni kitu cha kweli, sio kwamba ni wimbo tu na nini.
No, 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 ni kitu cha kweli, lakini nashukuru kwa mapenzi wanaonionyesha na kupitia ile post nilivyotoa, yani nilivyokitoa tu kile ni kama nimepona, lakini yeah, lakini bado naendelea kuheal. Yeah.
Ulikuja baadaye ukamposti, lakini ule mtu ukaandika baby happy birthday sio na nini.
Si ndio hivyo, yani unajaribu kujionyesha, lakini si unaona hata hajaja kucomment. Au kwani mbona amekuja kucomment?
Labda anajificha tu, hataki watu wajue.
Kwa kweli labda nyie mkiongea leo si mnampigiaga, labda jaribu kuongea naye.
Wakati umeshare vile, kuna mtu alikuja akasema mbona ule mkaka anaonekana mpole, mstaarabu na nini, kwa vile anavyomuona Maki kwa picha yao ya nje. Kiuhalisia wewe hilo vipi? Ukoje yani uhalisia?
Ni mtu ni mpole yes, lakini si unajua mtu mkimya sometimes anakuwa silent killer. But sio mbaya.
Sasa kwa nini bado umeendelea kuposti, kuandika vile, kuonesha bado una hivyo?
Kwa sababu bado nampenda, lakini ndio hivyo. Penzi kama linaenda ukingoni.
Na umeshamfumania mara ngapi?
Ila ndo naendelea kulipambania.
Umemfumania mara ngapi?
Mara nyingi. Mara nyingi sana.
Kweli? Kumbe hajatulia hivyo eh?
Ndio hivyo wanaume.
Mwingine atakushangaa, yaani unamfumania mwanaume na bado unaendelea kuwepo hapo, kisa nini?
Mimi ni king'ang'a.
Leo. Umemsikia alivyosema, lakini anampenda na mwingine ni king'ang'a. Maua. Kwa hiyo kwa baada ya yote nataka nijue wewe status yako sasa hivi inasomaje? Uko bado in relationship na yeye ama vipi?
It's complicated.
Complicated. Oh. Pole, unatamani ku move on?
Ndo siwezi sasa, lakini ndio hivyo. Nitapambana, ngoja tuone.
Kweli? Wewe uje kusumbuliwa sumbuliwa hata DM na watu wengine nini?
Ndo sioni sasa, yani namuona yeye. Ndo ubaya wa mapenzi.
Una wish nini kibadilike kwenye maisha yake?
Awe tu kama zamani.
Na mmelizungumza hilo sana.
Sana, lakini ndo anarudia, anaenda anarudia. Yeah.
Sasa kwa kama unayaona hayo, kwa nini usichukue hatua mapema labda kwa ajili ya kunusuru moyo wako na kazi zako na brand yako na mengine?
Ndo hivyo, ukishapenda mtu unabidi upende na ua. Boga limechanganyana na maua.
So utakuwa unamtolea nyimbo mpaka lini?
Ngoja tuone, labda nitapata nyingine ya I love you forever, tutakuwa vizuri, yes.
Wimbo uliotoa message yake inamhusu yeye? Kabisa. Okay. Inaonekana unamuelewa sana.
Kumuelewa namuelewa sana, ndo hivyo.
Anazingua, mzinguaji. Unatamani nini kingine ambacho mashabiki zako wajue kuhusu wewe hivi sasa kwenye hali ambayo unaipitia kimahusiano?
Na Okay, natamani kuwaambia kwamba waniombee. Nashukuru kwa mapenzi, nashukuru kwa kunitumia message za mapenzi, message za kunionyesha kwamba wananipenda na tuko pamoja kwenye hili. Yes.
Wakati umeshare ule ujumbe, kuna mtu alikwambia yeye mke wake amemkimbia kama sikosei, kitu cha namna hiyo, na wewe ukaja ukamjibu ukamwambia kama vipi wewe rudi tu, hata wewe mwenyewe mapenzi yanakutesa. Watu wa namna hiyo wamekuwa wakija na unawaambia nini?
Yeah. Yeah, ndio hivyo hivyo, yani tupambane tu na mahusiano yetu. Ukiona jambo halikuwezi kama hivyo unafunga safari. Lakini ndio hivyo, kuna siku mnaamka mnapendana, kuna siku mnachukiana, ndio mapenzi yalivyo. Kuna wengine wanaingia kwenye ndoa, kuna wengine wanatoka, ndio mahusiano yako hivyo ya.
Tunajua alikuwa ni meneja wako, sijui kwa sasa hivi yamebaki tu kuwa mpenzi, sio meneja tena ama vipi?
Bado ni mpenzi na bado pia ni meneja. Yeah, lakini ndio tuko tu kwenye, si ndio tuna break, yeah.
Leo sijamuona hapa. Tofauti. Una break wakati umeenda kumposti Maua.
Si ndio nimekwambia mimi ni king'ang'a.
Sawa, hapa karibuni ulifanya wimbo wa Singeli, na ulikuwa ni remix ile mmefanya. Hatukuona promo yake kubwa zaidi, hatukuona mengine tena, umekuja umetoa, umelalamika mapenzi, umekuja na wimbo. Ile ilikuwa ni project yako, ulishirikishwa ama ilikuwaje?
Yeah, ule wimbo ni wa Mchina, ameshirikisha na ni wimbo ambao tumeufanya na umepokelewa kwa ukubwa sana. Yes, na bado tunaendelea na promotion yake. Yeah, na kama unavyoona leo tumeintroduce pia. Kwa hiyo ni wimbo ambao unaendelea kuwepo, juzi tumeperform, so ni promo ambayo inaendelea, yeah.
Birthday gani umemwandalia mpenzi wako sasa ambaye ndio wewe unampenda ila anakuumiza?
Hayupo. Hatujaonana. Ningetamani niweze kufanya vitu vingi bado tusafiri na nini, lakini ndo hayupo.
Yupo wapi?
Amesafiri.
Oh, so pamoja na kusafiri kote huko ila bado umeonyesha unampenda.
Yeah.
Kweli? Yako ndio unampenda sana.
Nampenda sana.
Hebu kidogo muimbie kionjo cha wimbo mpya.
Mapenzi haya nainama, nainuka, nayanyoshea mikono.
Amenyoshea mikono mapenzi Maua Sama. Bana, interview fupi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao dhidi yake. Mengine mengi kana sisi tutakuja na update zaidi. Sawa? Cheers. Asante Maua.
Bye.
Bye.
Haya.